Naye Madam Rita na tuna BSS inaelekea mwishoni sasa, tarehe 29 ndio kilele, lakini kubwa zaidi tumeona zawadi ambazo zimeelezwa pale kwenye press conference na ni tofauti na misimu iliyopita. Labda madam, hujazoea kutoa zawadi ndogo hivi, hii ikoje?
Iko vizuri. Mimi ndo naamua natoa zawadi gani. Kwa hiyo iko vizuri, naweza kuimudu. Natoa vitu ambavyo naweza kumudu. Iko vizuri.
Na tukiangalia pia haya ni mashindano ambayo yanatengeneza vijana ili waende kufanya mziki na si kwamba wanakuja kuchukua pesa pale. Tumeona kunakuwa na comment nyingi sana baada ya mshindi kupatikana na baadaye anakwenda huko anaonekana afanye vizuri kwa muda ule ambao labda watu wanaotegemea, lakini baadaye anafanya vizuri. Tunamuona Kayumba. Unavyopata picha kama hivi feedback sasa hivi Kayumba anafanya vizuri, unajisikiaje?
Mbona wako wengi ambao wanafanya vizuri? Wako wengi, sio Kayumba peke yake. Najisikia vizuri sana. Wapo wengi, kina Jeremiah, kina Walter Chilambo, kina Cassian, kina Msechu, wapo wengi. Sasa nyinyi wenyewe ndio mnajua mnataka kuwa kama nani. Sisi wote watu wanaofanya vizuri wote hawawezi kufanana, lakini wanafanya vizuri, wana makwao, wanaishi maisha yao, wanaendesha familia zao kupitia umaarufu waliopata kutoka BSS na kushiriki BSS. Kwa hiyo sijui mnatakaga mwalinganishe na kina nani. What I know, my boys are doing very well na wako wengi. Kuna nani huyo ambaye ni sasa hivi yuko Twanga Pepeta miaka mingi sana na anafanya vizuri sana, na wako washiriki wengi wa BSS wako kwenye bendi nyingi tofauti tofauti wanafanya vizuri. Sasa sijui nyinyi mnatakaga kuwalinganisha na nani? Sijui mnanielewa. Kwa hiyo mimi I'm good, mimi najua, na ndio maana naendelea kufanya. Ningekuwa kwamba hakisaidii hichi kitu mtu yoyote, ningekuwa nishaacha siku nyingi na washiriki wangekuwa hawajitokezi. Lakini kwa mwaka huu tumejipata wengi wamejitokeza zaidi ya watu 6,000. Kwa hiyo there's something good we are doing na wapo wanafanya vizuri sana. Nyinyi mnataka sijui wafanye kama nani. Yeah, kwa hiyo nikiona wanafanya vizuri, wapo wengi wanafanya vizuri sana tu. Though wana genre zao tofauti tofauti. Walter Chilambo labda yuko kwenye gospel, wewe labda unapenda bongo flava, huwezi kujua kama anafanya vizuri. So ni kugeneralize, afu ni vitu ambavyo mimi najua wapo wanafanya vizuri. Haji Ramadhani yuko Twanga Pepeta anafanya vizuri. Na watu wanajua, lakini mnataka kuwalinganisha na nani?
Labda mwaka huu tumeona mnasema mwaka huu kulikuwa kuna vichwa sana. Ushindani ulikuwaje na mpaka kuwapata hawa top 4?
Ushindani ulikuwa mkali sana. Haya, ushindani ulikuwa mkali sana kuliko miaka mingineyo. Kwa hiyo it was tough kwa sababu karibu wote walioingia top 20 walikuwa wanaweza. Top 10 karibu wote wanaweza. Kwa uwezo wangu ingekuwa sio kwamba tunatafuta mshindi mmoja, labda ningewaambia wote wao washinde na wote niwaweke wape zawadi. Hapo tulipoanza kuchuja kuanzia top 10, top 20 tulikuwa tunachuja tu, lakini wote walikuwa wanafuzu. Lakini huwezi kuwapeleka wote kuwa washindi watu 20. Lakini wote washiriki walioshiriki mwaka huu they were very very good. Very good. Ilikuwa tough.
Sisi wa nje ambao tulikuwa tukiangalia kulikuwa kuna vichekesho vingi sana, vituko. Sasa amfikirii pia BSS ijayo pia kuwe na segment ambayo itakuwa mnatafuta hata wachekeshaji hata mmoja ili kuwe na fursa kwa watu wengine tukionyesha nje ya muziki kidogo.
Itabidi tena nisajili hiyo kitu kingine. Basi hata watatu hiyo nikiingia uchekeshaji ni inabidi nisajili kitu kinginecho. Lakini ni tunakifikiria kwa sababu tusi nani yetu, kibali chetu ni cha kufanya mambo ya muziki wa kuimba. Kwa hiyo hicho inabidi uchukue kibali kinginecho au hivyo. Kwa hiyo wakija wao wanakuja wanaimba. Ile ndio wanaona wao wanaimba. Wanajua. Kwa hiyo watuburudisha. Yeah.
Shukrani sana.
Okay, sorry, madam, nimeona jinsi ambavyo mnapishana kauli na majaji wenzako haswa haswa akiwa ni Master J.
Asante.
Huwa anakutoa sana kwenye reli pale ambapo unamjaji mtu afu anakuja anakukalisha sana.
Ananitoa kwenye ananikera. Na ya ananikera, lakini ndio hivyo kwa sababu ni jaji ambaye anatambua. Kwa hiyo anakuwa anaongea mawazo yake na mimi na mawazo yangu. Kwa hiyo ni mchokozi.
Imeshatokea mkakasirikiana labda hadi mnatoka kwenye audition pale backstage na nini mmenuniana?
Sio rahisi. Sio rahisi. Lakini tunakuwa tumegombana ukweli. Mimi na Master tumefanya kazi miaka zaidi ya 12. Kwa hiyo tunajuana vizuri. Kwa hiyo yani ana speak his mind na mimi na speak my mind. Tunagombana ukweli lakini hatujawahi kununiana kwamba tusiongee. Sisi ni marafiki sana.
Okay.
Sana.
Madam, inaonyesha una favor sana kwa baadhi ya washiriki. Yaani jaji huyu akisema huyu hajafanya vizuri, wewe unakuja una kama unamtia moyo, umefanya vizuri na nini. Hii inakuwa
Yeah, wanakuwa sasa mimi wanakuwa majaji wana uhuru wa kusema wanavyojisikia, lakini the way they say it You know, mimi naweza nikamwambia mtu hajafanya vizuri, lakini nikajiweka mimi ninavyosikia, labda sababu sijui mimi nayo huruma, lakini sio hawakosei, wao ndio wanavyofikiria, lakini mimi nashtuka kwamba hata kahuruma kidogo hivyo yani. Kwanza niombe tu nyamaze kidogo kama sekunde mbili tu kwa heshima ya mkurugenzi wa BASATA Mheshimiwa Mungereza ambaye alitutoka muda mfupi uliopita. Mchango wake ulitugusa sana kwenye sanaa na alikuwa ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwenye mambo yetu ya Bongo Star Search kwa uweledi sana. Mungu amweke mahali pema peponi. Lengo la presi hii ni kuzungumza kuhusu juu ya fainali ya Bongo Star Search Season 11 2021 ambayo itafanyika mwezi huu tarehe 29 pale Ubungo Plaza. Kwa hiyo venue yetu itakuwa Ubungo Plaza, tarehe ni 29, itakuwa ni siku ya Ijumaa, kuanzia saa 12. Milango yetu itakuwa imefunguliwa kwa watu ambao watakuwa wamenunua tiketi kuja kuangalia vijana wetu wanapambana kupata mshindi wa season 11. Itakuwa ni tarehe 29 Ubungo Plaza kuanzia saa 12 za jioni. Tiketi tunatangaza zinakopatikana, pia zinapatikana kwenye Nilipe app. Nilipe app ambapo ukinunua sasa hivi unapata punguzo la shilingi 5,000. Ukinunua tiketi yako sasa hivi kwenye Nilipe app, kama umenunua tiketi ya 15,000, kwa hiyo utapata punguzo la shilingi 5,000. Tiketi yote utakayonunua kutoka kwenye Nilipe app kwa muda huu kabla ya fainali unapunguziwa shilingi 5,000. Kwa hiyo kuna maelekezo jinsi ya kuingia kwenye hiyo app hiyo hiyo itakavyokuwa. Tumeanza hii app imeanza tangu tarehe 27, utapata sorry, imeshaanza actually, sasa hivi unaweza kununua. Watu wameshaanza kununua tiketi zao. Kwa hiyo nafikiri watu wengi mnaelewa jinsi ya kununua tiketi kwenye Nilipe app. Haya, maduka ambayo yatakayokuwa yanauza tiketi, sehemu za kununua tiketi itakuwa Star Times hapa Star Times hapa Dar es Salaam, hapa Bamaga. GSM Mall, maduka ya GSM Mall itakuwa Mlimani City, Msasani, Azizi Baba Shop iko pale Mikocheni, Palm Village pale Palm Village Mikocheni ambapo ndo kambi ya washiriki ilipo, ilikuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tiketi zitapatikana pale Palm Village Mikocheni pia. Ni karibu na kwa Mwinyi. Shishi Food, nafikiri yote mnafahamu Shishi Food iko wapi. Shishi Food pia tiketi zetu kwa zinapatikana pale. Na Atisoko. Atisoko ina maduka tofauti, siku yako sehemu nyingi nyingi. Mbezi kwenye Shoppers Plaza kuna Atisoko, kuna sehemu nyingi za Atisoko ambako maduka yatakuwa, yani tiketi zetu zitakuwa zinapatikana pale. Haya, endelea. Washiriki walioweza kutinga, washiriki wanne mnaona sasa ambao hawako hapa. Nitawataja baadaye watajitambulisha. Watajitambulisha style yao. Nitasema kuna mshiriki ambaye ni kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Yusuf. Naomba simama jitambulishe vizuri.
Ya kawaida yetu kwenye simu za kibongo kusevya na majina yale yasiyo na michongo. Kuna mwenzako kamsevu switi, wewe amekusevu omba omba, ndo maana akupi. Mwanajeshi kaseviwa buti, bodaboda kaseviwa lifti, anayemuongaga kamsevu buzi, wewe unayemng'ang'ania kakusevu bundi. Naitwa Yusuf Niza, mshiriki kutoka DSM.
Mshiriki mwingine anatoka Mbeya, anatoka mkoa wa Mbeya. Anaitwa Elisha.
Elisha Hans, naomba salimia waandishi wa habari.
Hata salamu na kutumia, wali gani na kufikiria, nimemisi sana ugali bamia ulonipikiaga, nipo njiani narudi my dear.
Hiyo ni Elisha Hans, amesahau kujitaja.
Ah, nimesahau hadi kujitambulisha.
Anatokea Mbeya. Haina shida. Anaifuata ni Margarita Patrick, ni mkoa wa Mwanza. Margarita Patrick anayewasalimia.
You're my light and I'm a shadow. Never, never, ever gonna let you go. You're my shine when I'm troubled, baby. I never, never, ever gonna let you go. What's up Tanzania? Ninaitwa Margarita Patrick, mshiriki kutoka Mwanza, BSS mpya Dance.
Mshiriki wa nne anaitwa Petro Jailos, anatokea mkoa wa Dodoma. Watu wa mkoa wamejitahidi sana. Petro Jailos, salimia waandishi wa habari.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Jina langu naitwa Petro Jairus kutoka makao makuu Dodoma. Nawapenda Watanzania.
Asante. Na wengine watakaopatikana baada ya kurudishwa, wengine watakaopatikana baada ya kurudishwa na mashabiki ambao watakuwa ni wawili. Hivyo utaona Jumapili hii saa 3 usiku. Kwa hiyo nawasihi kipindi wako watakaoingia ni 6. Kwa hiyo kipindi cha Jumapili hii mtakuja kujua wengine wawili ambao wananchi wamerudisha ni kina nani, lakini lazima muangalie kipindi cha Jumapili. Kwa hiyo hao hawapo hapa, lakini mtaona walirudije kipindi cha Jumapili wawili wengine. Watakaoambatana na hawa watakuwa wawili. Jumla washiriki 6 kwenye fainali ya Bongo Star Search Season 11 watachuana pale Ubungo Plaza tarehe 29 Januari. Fainali Ubungo Plaza kuanzia saa 12 jioni. Lakini tutakuwa na wanamuziki wengine watakaokuja kuburudisha. Watakuja kutupa burudani. Itakuwa ni Christian Bella, King of Best Melodies, na kutakuwepo Nandy, na atakuwepo Shilole Shish Baby, na mengine ma surprise mengine mtayaona mkifika pale. Kwa hiyo ni sio ya kukosa hii, kwa sababu tumejipanga vizuri na kuburudisha watazamaji na watu ambao watakuwa wamekuja kwenye ukumbi. Kwa hiyo nikusihini tu mnunue ticket, mfike, mjionee maandalizi tuliyofanya season 11. It's gonna be amazing, trust me. Kwa hiyo nisiwachoshe. No, niseme tu nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmekuwa mkitoa habari zetu nzuri na mbaya zote, na tuwahakikishie mwaka huu yote mambo yatakuwa sawa, hamna ile longolo sijui vitu gani story story. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuweza kuandika habari zetu na kuwafanya vijana wetu hawa wawe maarufu, kwa sababu bila nyinyi waandishi wa habari hawawezi kuwa maarufu kama wanavyotegemea. Kwa hiyo nyinyi ni mchango mkubwa sana katika stardom yao, katika wao kuwa wasanii. Kwa hiyo niseme tu niwashukuru sana na nishukuru tena wadhamini wetu zaidi na zaidi, bila wao hatuwezi kufanya shindano hili. Na finali itakuwa inaonekana live kutokea Star Times. Kama kawaida Swahili Channel tutakuwa live kwa muda zaidi kama masaa 3 na zaidi, tutakuwa live na vitu vingi vitakuwa vinaonekana na tutakuwa live. Kwa hiyo niwakaribishe tu niseme kwamba watu wanunue ticket. Kama unampenda mshiriki wako, jitokeze uje kumsupport. Support ni muhimu sana kwa watu ambao ni wasanii. Asanteni sana.
Ya awali ya yote labda nipende kujitambulisha. Naitwa Agustino Makame, ni mratibu wa Bongo Star Search kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia nimeongozana na Mtendaji mwenzangu anaitwa Abel Ndaga, yeye ni mkuu wa matukio ya sanaa kutoka Baraza la Sanaa Taifa. Mr. Abel.
Abel, nisahau kukutaja.
Kwa ufupi tu, kwa upande wa Baraza la Sanaa Taifa tutazungumzia maeneo mawili. Eneo la kwanza tutazungumzia kuhusu uratibu wa shindano la Bongo Star Search BSS kwa mwaka 2020, lakini tutazungumzia eneo la pili la zawadi. Kwenye upande wa uratibu, tunapenda tutoe shukrani kwa Benchmark ambao ndio waendeshaji wa BSS kwa kushirikiana nasi, lakini pia kwa kushirikiana na wabia ambao ni Star Times pamoja na Target na wengineo ambao mkurugenzi wa Benchmark ameelezea. Kwa ufupi tu tumekuwa karibu na tumefanya kazi kwa pamoja katika huu msimu na hadi kufikia leo. Kwa hiyo tulikuwa tuna semina, tumeweza kuzungumza na majaji na tumeshiriki kuzunguka kwenye mikoa yote, ikiwa ni sehemu ya kuona jinsi gani wenzetu wanaofanya kazi na kazi yao ilivyokuwa na ubora. Lakini pia tumeshiriki kwenye mchakato wa uendeshaji wa kambi ya washiriki wote ambao walichaguliwa kutoka kwenye ile mikoa ambayo imetajwa. Lakini pia tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na washiriki wote ambao walikuwepo kambini na kuwaeleza utaratibu mzima. Kwa hiyo tumekuwa nao karibu. Lakini sambamba na hilo, tunajua kwamba washiriki tulikuwa nao pamoja kambini walieleza taratibu za hii platform kwamba ni nafasi nzuri ambayo wao wanapaswa kuitumia ili baadaye wafikie malengo yao. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwamba washiriki wote mpaka siku ya leo hakuna mtu ambaye tumepata shida naye, hakuna mwenye tatizo, wote wana afya njema. Kwa hiyo kama alivyoeleza, sasa hizi tuna washiriki wanne, lakini tunategemea tutapata washiriki wengine wawili. Kwa hiyo bado tunaendelea na mchakato ili tupate wawili ambao wataelekea kwenye fainali. Na pia kwa ushirikiano huo, pia siku hiyo ya mwisho ya fainali tunategemea kuwa na mgeni rasmi. Kwa hiyo ofisi kwa kushirikiana na Benchmark tutawapa taarifa kamili kwamba mgeni rasmi atakuwa nani. Nikirudi kwenye upande wa zawadi, mara nyingi kabla mchakato hujaanza wa shindano, baraza tunakutana na mwendeshaji, anatueleza utaratibu mzima wa uendeshaji wa tukio lake, na baadaye tunafikia kwenye hitimisho la nini atatoa mwishoni. Lakini kwa nafasi hiyo nipende tu kuwakumbusha kwamba shindano la Bongo Star Search si kwa ajili ya zawadi, ni shindano kwa ajili ya kuibua vipaji vya vijana. Kwa hiyo mwendeshaji yeye kama nafasi yake anaona si vizuri vijana hawa baada ya kumaliza tukio hili wasipate chochote. Lakini tuamini kwamba washiriki wote wanapokuwa wanashiriki wajue ni platform, na kwa ufupi wenyewe wanajua. Tulipokuwa mikoani washiriki walikuwa ni wengi, majaji wamefanya kazi, lakini saa hizi wanaonekana, na bahati nzuri wanaonekana kwenye vingamuzi vya Star Times, lakini kwenye social media, na waandishi wa habari mmekuwa mkitusupport kwenye hilo. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye kambi au walioteuliwa wale kuingia kwenye kambi, kunakuwa kuna utaratibu wa kwanza kuwa na mikataba ili watambulike rasmi. Kwa hiyo vijana wote walipewa mikataba na walijaza, walisoma, wakaijaza, wakaridhika. Na hii tunaliweka wazi kwa sababu isije katokea kesho na kesho kutwa ikaonekana kama Kuna mengine yanaendelea tofauti na yale ambao wao walikuwa wamekubaliana. Kwa hiyo zawadi kwa mwaka huu ilikuwa ni mshindi wa kwanza itakuwa milioni 20, mshindi wa pili milioni 3 na mshindi wa kwanza milioni 1 wa mwisho.
Wa mwisho.
Na tulienda mbali zaidi kwamba vijana hawa kutokana na vipaji vyao ni muhimu pia kwa kuna utambuzi, kwa sababu ili uwe msanii lazima utambulike kisheria. Kwa hiyo vijana hawa watatambulika rasmi kwa kupewa usajili kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Na utaratibu sasa wa zawadi. Utaratibu wa zawadi ni kama ifuatavyo. Baada ya siku ya fainali, tunategemea sasa tutapata washindi wetu. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu katika wale washiriki 6 walioingia fainali. Mshindi wa kwanza baada ya kutangazwa na taratibu nyinginezo ambazo sisi za ndani tumeziweka pamoja na waendeshaji, atakabidhiwa shilingi milioni 10, mshindi wa pili milioni 3 na mshindi wa tatu milioni 1. Yaani kwa maana kwamba baada ya fainali ile fedha, utaratibu uliowekwa ni kwamba wataingizwa kwenye account na fedha hizo tayari zipo ndani ya account yetu. Sisi kama baraza tuliweka utaratibu kwamba fedha hizi ziwekwe, kwa hiyo zipo tayari na ninahakikishia kwamba milioni 14 hizi ziko tayari. Lakini baada ya hapo, kwa mshindi wa kwanza kwa mujibu wa mkataba kati ya BSS na mshiriki huyo ni kwamba watakuwa na kipindi kimoja cha utendaji kazi, ikiwa pamoja na kuangalia jinsi anavyoendelea na shughuli za sanaa. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tumeona kuna changamoto pia huwa inajitokeza. Mshiriki anapokuwa tayari amepata hela yake, ile zawadi aliyopewa haitumii kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunajikuta kwamba wanashindwa. Anaitwa sehemu kufanya kitu fulani hata nauli hana. Kwa hiyo mwaka huu tumeweka utaratibu, milioni 10 iliyobakia atalipwa ndani ya siku 60. Kwa maana ni miezi ngapi? Miwili. Lakini ndani ya kipindi hicho hela hiyo inaweza kawa tayari imefanya nini? Imetoka. Na fedha hiyo pia itakabidhiwa na kwa mshiriki kupitia Baraza la Sanaa la Taifa.
Nyinyi.
Kwa hiyo kwa assurance tu kwamba kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba tunasema siku 14 zawadi lazima iwe imetufikia.
Nimeshukuru sana kwamba mmemtambua Kayumba kwamba yupo, kwa sababu huwa mnasemaga hawafanyi vizuri na hawatoki. Thanks to that inanifanya nijisikie vizuri. Na nafikiri alivyoelezea Mr. Makame hapa ni kwamba kuna ule muda wa siku 60. Huo muda ndio mchakato kama hiyo tutakuwa tunaifikiria. Kwa hiyo kama hizo siku 60 ndio kujaribu kutambua anafanyaje, anachukuliwa na nani na kuwaje. Hatutaki papara immediately. So ndio maana ya siku 60. Nimekujibu? Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.